Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya mchezaji Bernard Morrison kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, ambapo siku ya leo tumeshuhudia timu ya soka ya Simba ikimtangaza Bernard Morrison kama mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Simba. Basi wameweza kutoa taarifa hizo, ambapo tuliona moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikipasua kichwa katika usajili huu ni kuhusiana na sakata la mchezaji Bernard Morrison wa Yanga, ambapo hapo awali alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba mchezaji huyo tumeona kuna baadhi ya watu wakimuongelea huku na kule, lakini kwa upande wa Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kufunguka maneno mazito kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno fulani hivi na akaandika kwamba kiboko yao my friend, yani kiboko yao rafiki yangu Bernard Morrison, akamtagi akaweka vimoji vya kucheka cheka. Hii ni baada ya mchezaji Bernard Morrison kuwa katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo hapo awali Yanga walithibitisha kwamba mchezaji huyo ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine basi tukaona Morrison akazua sitofahamu kwa upande wa mashabiki klabu ya soka ya Yanga, lakini tumeona ameweza kuondoka, na tuliona pia kupitia katika klabu ya soka ya Simba waliweza kuthibitisha kwamba Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa mchezaji huyo amesajiliwa katika klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, na tunaona Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kuandika maneno kwamba kiboko yao my friend, na tumeona kwamba Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitemwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga baada ya kugoma kusaini mkataba. Kwa upande mwingine Morrison kupitia katika ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuposti picha ikimuonyesha katika amevalia jezi ya klabu ya soka Simba, pia akaandika nguvu moja. Kama kawaida kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja, na ameweza kutabasamu sana baada ya kujiunga katika klabu ya soka ya Simba. Lakini Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa gumzo kubwa sana katika usajili huu, ambapo tunaona siku ya leo basi mitaa ya Msimbazi basi hali ya hewa imechafuka, na tunaona ni mmoja kati ya usajili makini uliofanywa na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako, unazungumzia vipi usajili huu? Kwa sababu tumemwona Morrison alikuwa katika skendo za kugoma fulani hivi. Tudondoshe maoni yako kwa upande wako, wewe unaongelea vipi ile sakata? Kwa sababu Morrison ni mchezaji wa Kigana, lakini still ameondoka katika klabu ya soka ya Yanga akiwaachia mashabiki maumivu makali pamoja na uongozi wa Yanga maumivu makali. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi hivi ili swala? Kwa sababu tumeona Papy Kabamba Tshishimbi kwa upande wake ameandika kwamba Morrison ama my friend, akaandika kwamba ni kiboko yao. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako kwa upande wako, unalongelea vipi ili swala la kuhusiana na Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.